Ashaisimama na hata kando na content creators, hakuna mheshimiwa ashaisimama na vijana. So ile hatua yenye mheshimiwa Benjamin amechukua ni hatua nzuri, na mimi namuunga mkono kwa sababu kusimama na content creators amevunja rekodi. Yeye ndio wa kwanza kuanza kuunga content creators wa nini wa Khasoko Ward kama vijana wake. Amekaa chini akawasikiza yenyewe, alisikia kilio chetu na akatusikiza na ametuunga mkono. So hiyo njia yenye amechukua ya kutuunga mkono, hiyo ni njia nzuri, na mimi namuomba tu aendelee kutuunga mkono hivyo, ndio at least pia sisi tujisimamie, tusikuwe kwamba tunasema oh, hatuna kazi, sijui namuomba kazi kwa vijana, and yet hiyo ni kazi yenye tunaweza tumia akili zetu at least tukapata, mtu akapata kitu kipato chake akaingiza siku, karudi kwa nyumba akasema kweli mimi nimeingiza siku na hii imepitia kwa mikono ya mheshimiwa. Labda nimekujibu.
Haya, tukitoka hapo, ungependa kuambia nini mheshimiwa hapa Khasoko Ward, whether tunaweza tumpea two term or one term?
Ah, hiyo iko very challenging, but okay, I'll try to answer it. Okay, politically, first of all, politics is just like a game, it's just like football. You cannot predict whether you are going to win this match or not. So kwa mheshimiwa, yeye afanye kazi, afanyie tu wana Khasoko Ward kazi nzuri ile yenye itaonekana tu kweli mheshimiwa amefanya kazi. Na mimi nimeanza kuona vile ameanza kusikiza vijana, maanake vijana ndio sauti. Vile ameanza kusikiza vijana, hiyo ni kazi ameanza kufanya. So mi siwezi sema ati oh, nampinga ama nini. Mheshimiwa yeye afanye kazi, asikize vijana, then 2027 ikifika, hata akikuja tuwezi sema ati oh, nini nini, sisi tutaenda venye yeye atatuambia. So siwezi sema ati ni one term ama two term, saa hizi bado yeye mheshimiwa achape tu kazi, alafu sasa 2027 ikifika ndio tutajua vile tutaangalia kazi yenye mheshimiwa amefanya, na tushaanza kuangalia kazi, tutaangalia kazi yenye mheshimiwa amefanya na tutampea marks kuanzia kwa waheshimiwa wa nyuma wote, tutaangalia kazi yake na tutampea marks na tutasema mheshimiwa ana deserve second term, so ili aende atufanyie kazi ingine kuliko hii yenye amefanya, aende atuletee maendeleo mengine zaidi. So tutaangalia hivyo na tunasema tutamrudisha huko hivyo ikiwa atafanya kazi ile inafaa. Na wananchi, unajua wananchi ndio wanaamua, wananchi ndio boss wake. So sisi hatuwezi sema, watu wawili hawezi sema ati watapitisha mheshimiwa. Ni mheshimiwa afanyie wana Khasoko Ward wote kazi, alafu 2027 ikifika tutaangalia kazi na akirudi kutuomba kura tutampea kura hata bila kuangalia o nini.
Then tukitoka hapo, sekta gani mheshimiwa hajashika? Umesema youths first of all, hapa amesikiza, inafaa atengeneze meeting aongee na nyinyi kama nyinyi ma youths from Khasoko Ward. Hapo I hope ameisikiza. Then lingine, by the way, issue about road, umeona mkimbia.
Roads, mabarabara, mi kitu cha kwanza nataka kuunga mkono mheshimiwa kwa upande wa development, roads development. Amechukua ile njia ya kufungua barabara za zamani zote zilikuwa kwa map, na kuna zile barabara mwenyewe amefungua na kuna zile pia county government imeingilia ikafungua, imemsaidia. So tuwezi sema to mheshimiwa hiyo njia yenye amechukua ya kufungua barabara za zamani zilikuwa kwa map hazikuwa zinafunguliwa, wale wa nyuma walikuwa wanakula tu hizo pesa then wanaenda wanatuacha hivyo. Yeye amechukua hiyo njia ya kuzifungua, so mi namuunga mkono hapo na nampa pongezi. Jambo la pili, zile barabara za zamani sijui ni kwa nini baada anazipigia tu budget tangia aingie kwa kiti, alisema tu anazipigia budget. So I've heard amesema amezipangia budget ya 2025 2026, so let us wait tuone kama atalima hizo barabara za zamani itakuwa sawa, na ikiwa pia hata zilima hapo ndio ataanza mwenyewe kujipunguzia marks hapo hivyo. Saa hatuwezi sema hatuoni. Unajua huwezi kuja na kikombe kipya na usahau kile cha zamani. Kile cha zamani pia kina thamani yake. So mheshimiwa afanye tu kazi bila kuangalia tu "Oh, hii ilikuwa kazi ya mtu fulani." Zote ziko Khasoko Ward. So yeye alima tu barabara za zamani zote, na hata akifungua hizi zake mpya pia kuna zile pesa za maintenance, a maintain tu hizo barabara za zamani zote pia.
Haya, tukitoka hapo tunauliza about bursaries, amepatiana sawa sawa?
Bursaries, I think hapo hivyo mi narudi kwa ofisi ya mheshimiwa. Ofisi ya mheshimiwa, labda mheshimiwa anaweza sema bursary, pesa za bursary zimekuja, Wapeane bursary, waallocate bursary vizuri equally. But sasa ofisi, huwezi jua ofisi ya mheshimiwa nayo iko vipi ama ni nini, but ofisi iwezi kuwa pia ofisi bila kichwa. Juu mheshimiwa ndio mwenye hiyo ofisi, so lazima ajue shida yenye iko kwa hiyo ofisi. Na saa zingine pia unaweza kuwa mkubwa na ukose kujua shida yenye iko kwa ofisi yako, so akae chini na ofisi yake aangalie hapo hivyo, naweza muomba hilo. But nikirudi upande wa kujibu swali lako, bursaries mheshimiwa, kwa njia nyingine kuna mostly ukisikiza ground vile mimi nimesikiza ground, bursary zinasema kwamba zinapeanwa kwa kupendelea. Ukikutana labda wasikie wakutane kama jina langu Wasike, hiyo inatupa wanasema huyu hakuwa anasupport mheshimiwa. So how huwezi jua, mheshimiwa hawezi jua nani hakuwa anamsupport ama nini. Hiyo yote unajua siasa iliisha. Saa hizi afanyie kila mtu mwenye ako Khasoko Ward kazi na akisupport wa nini vijana nini hao ndugu zetu kwa upande wa bursary wasome, itakuwa poa juu hiyo bursary inasaidia at least mzazi. Kuna yule mzazi mwenye ni mjane, kuna yule mtoto ni yatima. Hiyo bursary at least inamboost mahali akiapply MCA, apply MP, anaona kweli ako comfortable, imemlipia fee mahali kiasi. So akiwa pale, labda wale guardians wenye wanamlea wakiangana kidogo kidogo, wanajaza, anaona tu ako shuleni comfortable, ana feel kweli Mheshimiwa Benjamin amenikuza mahali, amenisomesha na amenikuza. So niki tunaweza omba mheshimiwa ajaribu kuwa equal upande wa kugawa bursary. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza muomba, asiangalia tu hao wametoka hizi bursary ni za Munda, tupeane watoto watano, hizi ni za upande wa Namanze, tupeane watoto sijui wanne walikuwa upande wa Namanze walikuwa watu wa Ngulo, sijui hao ni watu wa wapi, wa Mungora walikuwa wangu, tuwapee wote. That's not the case. Khasoko wote tunataka tuunde Khasoko moja na ikuwe ni Khasoko ya kila mtu, kila mtu afurahie, sio ati tukuwe na ukabila. Hiyo ndio kitu tunataka tujaribu kuondoa tu, ajaribu tu kugawa bursary zikuwe equal.